Yes, bwana mtazamaji wa M15 TV, tuko hapa na Chifu Kizenga, mwanachama wa klabu ya Young Africans. Bwana, tofali umelipa?
Ah, bwana mimi mapema sana. Kwa sababu sisi ni wale ma influencers wa timu. Kwa hiyo usimhamasishe mtu kwanza alipe ada ikiwa wewe mwenyewe bado. Sisi tarehe 1 ikifika tu influencers wote unaojua wewe wa Yanga lazima kila mmoja awe confirmed. Kama hujaweza kufanya hilo zoezi basi ujue hata group anakuleftisha. Hiyo ndio desturi yetu sisi kwanza.
Bwana Chifu, watu wanasema nyie bwana mnatembeza bakuli kisayansi safari hii. Mwanzo mlifanya mkutano, sasa hivi mnachangiana online kama mnacheza upatu.
Klabu zote kubwa duniani zinaendeshwa na wanachama. Barcelona, Real Madrid, huko tena imeenda mbali. Kiafrika hapa National Al Ahly ya Misri. Ina maana ile timu mpaka leo unaona iko bora na ina fedha nyingi sana. Hivi vile ni mchakato wa kukusanya wanachama kwa ajili ya kulipia ada zao. Kwa hiyo mfumo sisi wenyewe tumeuchukua kwa wenzetu walioendelea, tumeleta kwenye klabu yetu, na unaona mpaka sasa hivi wanataka kutusaidia kuboost. Hii inadumisha cha kwanza kabisa kwa klabu zetu za Tanzania hizi zina shida moja kumtegemea huyu mdhamini mmoja. Mfano kama Moko umesikia kanuna, akinuna yeye mambo hayaendi. Sasa maisha yale sisi hatuyahitaji. Before kabla hujamuona tajiri Garibu GSM, lazima unaenda pale na wewe una chochote kitu. Bwana mimi nina bi mbili yangu hii hapa, ongezea bi mbili tufanye jambo fulani. Hiyo inakuwa nyepesi. Lakini sasa hivi ina maana hata GSM akisema bwana mimi Yanga basi, ina maana sisi wenyewe tunaweza kuiendesha hii klabu kupitia kulipia ada na usajili wanachama. Kwa hiyo huu mfumo umeanzishwa, lengo na madhumuni ni kwa niaba ya maendeleo ya klabu yetu. Wao wanasema sisi tunafanya bakuli ni washamba ambao hawajui elimu kuhusu ile zoezi lipoje.
Bwana, inasemekana Young Africans mlikuwa mnamuhitaji Faisal Salum na nyinyi ndo mmeweka zuio la kiasi cha bilioni 1 kwa timu itakayomhitaji Faisal kwenye masuala ya mauzo. Hili Chief Kizenga, wewe kama influencer najua upo karibu sana na viongozi. Chief Kizenga, tutobolee siri. Najua ukweli unaujua.
Unajua hili swala la Faisal kuhitaji kwenda Azam, mwanzo ulikuwa na propaganda za kuhusu mambo ya maslahi. Oh, yule mtoto sasa alipo hela nyingi sijui nini. Mzazi ukitaka kutoka kwake kwenda unapotaka anakuruhusu kukutoa hapa kwenda sehemu nyingine. Sisi tuliweka kule kipengele, tulijua Azam mifumo yao ile ni Simba B. Tulimuuza Ngasa kule. Baada ya mazingira yao kwenda ndivyo sivyo, Ngasa akahitaji kurudi Yanga. Wakaona ni heri wampeleke Simba kwa mkopo kuliko kumrudisha klabu ya Yanga. Kwa hiyo kuona mifumo ya Azam kumbe ndio iko hivi, ndio maana tukawekea hichi kipengele. Tukajua kabisa huyu mtoto huyu akienda huku Simba pale kwenda kumfuata ni rahisi kumpata. Ndio maana tukawaambia sasa akienda timu kama Simba sisi huku mtugee bilioni 1. Tunajua hii uwezo pale wa kulipa wale hawana.
Kuwapa nyinyi bilioni.
Hawana uwezo huo. Kama kweli mtoto ana mapenzi na ile timu yao, sasa wamsubiri msimu ujao au awe free na mpaka mtoto aende kule kwao. Ile babu mkataba ukiisha yule. Yaani wewe sisi muda wote na wakati wote kuanzia sasa hivi tukimuhitaji sisi tunamchukua. Kama hivyo tutasema milioni 100 na sisi ndio tukachukua milioni yao 100 tukawapelekea pale Azam, tukamchukua mtoto akarudi zake nyumbani. Yeye mwenyewe anataka kwenda kwenye makombe mwanzo mwisho. Kila siku anampigia Engineer Hersi. Sisi kumsema aongei daily, huyo ndo mshauri wake, ndo mtu wake anawasiliana kila siku endao kwa Mungu.
Lakini Fei Toto ashasema hawezi kurudi Yanga bwana mpaka engineer aondoke.
Ndio maana tunaambiwa hivi, unapokuwa na hasira usiongee sana, na unapokuwa na furaha zaidi usiongee kupita kiasi. Yule mtoto alikuwa anapandikizwa maneno, kapandikizwa vitu vingi sana. Ogopa sana sumu ya maneno ya wanadamu. Kwa hiyo mtoto walimpandikiza vitu vingi sana ambavyo baada ya kuzungumza kwenye media kwa sasa hivi ana regret mwenyewe, anajuta kabisa, kwa sababu media hizo unazoona leo, mimi unanioji hapa, ina maana hii video inaishi. Nikitoa boko hapa sasa hizi linatembea Tanzania nzima. He. Kwa hiyo maana hata sisi ukiona hizi kamera mbele yetu, tuko makini sana kwenye kuzungumza, isije tukatoka nje ya maadili. Kwa hiyo na imani kabisa yule bwa mdogo baada ya ile situation yake, kama mtoto wa Kiislamu alikaa na baba yake aliyemlea vizuri, wamemaliza tofauti zao, na uwezi amini kijana leo kesho muda wote anataka kuvaa kijani na njano. Soma siala bana leo. Wachezaji wote wa Tanzania hii hakuna mchezaji asiyependa Kwenda kucheza klabu ya Yanga. Mohamed Hussein sio hapo huyo, kiulaini kabisa. Wanasema mzee wakati wanamsajili Saido kutoka ya, sisi tumemwacha Saido kutoka huko kutokana na nizamu. Walivyomchukua wao, sisi kutoka na Mtababu wao kwa wanamshangilia wanasema ni kijana wa miaka 18. Anasema Mohamed Hussein ana miaka 14. Na ndio maana jana akaingia kambani. Mohamed Hussein ana umri wa miaka 14 tu, na ndio tokea dunia iumbwe, tokea anacheza ile klabu ya Maponjolo hajawahi kupata goli timu ya taifa. Lakini alivyosaini Yanga tu jana mmeona shughuli yake.
Kumbe amesha saini Yanga.
Bana, hamna muda wa kufichana fichana bwana wewe.
Mbona nyinyi wengine wanasema hajasaini bwana?
Asa katika akili haraka haraka unafikiri unaikacha Simba unaenda wapi? Anaenda wapi yule? Yule Mohamed Hussein kasha saini Yanga muda mrefu sana.
Nasikia wanaenda huko si wapi nje ya nchi.
Aende nje nje akafanya nini wewe wakati raha zipo katika Tanzania hapa hapa? Kuna mtu asiyependa Dar es Salaam Young Africans? Burudani ipo kwa Engineer Hersi. Ndio maana huyu bwana watu hawalali kwa ajili yake. Wengine kwa zihaka huko wanatambulisha mauchafu yao, wanachukua picha ya rais wanaamua kuchana kuonyesha wao si namna gani vipi. Kushindana na Yanga uwezi bwana. Yaani mkitaka Yanga waiangushe, aondoke Engineer Hersi, ndio pale sasa Yanga itayumba pamoja na Garibu JSM. Lakini otherwise wafanye kila aina ya fitina zao. Mpira wa Tanzania sasa hivi unabebwa na Dar es Salaam Young Africans.
Msajili Balla Conte, wao wamemleta Alassane Kante, mkata umeme. Nasikia alivyotambulishwa tu Dar es Salaam umeme ukakatika.
Hapo kwanza ncheke.
Unaona kwani au kwenu hamtumii umeme?
Bwana we, mimi naishi zangu Mbagala.
Hamna
Umeme kama ukikatika kwa situation nyingine. Lakini sio kwa ule uchafu walioleta wale. Maana mimi naweza nikasema ule uchafu.
Tengua kauli.
Wallahi nakwambia. Wale ni kawaida yao kuokota okota kila msimu. Wale kila mwaka wanajenga timu, sisi Yanga tunakuja tunaibomoa. Sisi kila tukiwafunga watu wanaondoka. Msimu uliopita walituletea ule mavambo, tulitishwa na maneno, sio mchezo. Siku yao ya Simba Day ile ilikuwa sio mchezo, yule bwana kaupiga mwingi, alifunga goli kutokea hapa Magomeni mpaka Bunju, tukasema safari hii kazi ipo. Tukasema subiri tuje kuona. Ngao hisani hapo tu tukawakunyuga vizuri, tukaja tukawafunga wale wenzao Azam, shughuli ikaisha. Tukaja ligi tukawapiga kamba moja. Mechi ya mwisho ndio ikawa wanasuasua hii mpaka wamekuja kucheza tukawakunguta kamba zao mbili, maisha yakaendelea. Kwa hiyo sisi tunawaambia wamlete Kante, wamlete N'Golo Kante mwenyewe ule original kabisa, wasajili mtu yoyote. Tunachowaambia hata awe nani, huyu Balla Conte ni mtu, ni habari nyingine katika mji huu. Sasa ukisikia namba 6, ile typical namba 6 ndio yule Balla Conte. Sasa ngoja utane na huyo Kante wao uone anavyoenda kuchafua. Yanga ya msimu bro, tema mate chini. Na hiyo na nusu finali ile klabu bingwa Afrika. Wallahi nakwambia.
Rais ashasema makundi bwana.
Nasema hivi, mimi binafsi, mimi kama mimi kwa usajili huu, Mwenyezi Mungu atujalie heri wale wachezaji wawe wazima wa afya na vile vipaji vyao tulivyowatoa huko walikotoka vibaki vile vile. Nakwambiaje, tutaendelea kutawala ligi ya Tanzania na msimu huu tutaleta competition katika klabu bingwa Afrika. I promise you.
Mtatisha.
Serious nakwambia. Sasa safari hii tumejipanga, tushaangalia kila nyakati tumeteteleza wapi, ila safari kwa usajili huu tutaanza kuwalinda wachezaji, benchi la ufundi mpaka viongozi kwenye kufikiria majambo mbalimbali.
Bwana Chifu, tumalize na hili hapa. Timu ya taifa, Taifa Stars jana wamecheza mchezo wao wa kwanza kwenye mechi ya ufunguzi wa mashindano ya CHAN 2024 ambayo yanapigwa mwaka 2025. Inapigwa Tanzania, Uganda na Kenya. Kwa namna ambavyo mwatazama japo kwa uchache tu Taifa Stars.
Binafsi tukija kwenye uzalendo, kwa kweli jana vijana wamefanya kazi kubwa sana, na kwa jinsi nilivyoona ule mfumo wa jana waliokuwa wanacheza mpira kistaili ile, wakiendelea na ile tension kama ya jana, wanapambana kwa umoja kabisa, na imani linabaki ile kombe.
Imani linabaki.
Imani hiyo ninayo kwa sababu tuna wachezaji wazuri wenye hali, wenye uhitaji na wanahitaji. Tokea jana kweli vijana wanapambana, jasho linawatoka kwa ile nembo ya timu ya taifa. Jana jezi ya timu ya taifa kwa jinsi nilivyoona vijana wetu, aisee, wanaitendea haki. Tuwaombee afya njema, mimi nina imani kombe linabaki inshallah.
Una imani kombe linabaki.
Kabisa kabisa.
Shukrani.
Asante sana.